Je, unajua nguvu ya kweli inakaa ndani yako? Yesu alisema waziwazi, mimi nimewashinda dunia. Sasa fikiria hili, hakuna dhiki, hofu au changamoto inayoweza kukutenganisha na amani na ushindi wake. Katika dakika chache zijazo, utagundua siri za jinsi ya kushinda tamaa, huzuni na vishawishi vya dunia kila siku. Usikose hatua hii ya kubadilisha maisha yako. Jiunge sasa, subiri hadi mwisho na usahili kwa kitufe cha usajili ili kila wakati uwe na nguvu hii ndani yako. Katika maandiko ya Injili, hasa katika kitabu cha Yohana sura ya 15 na 16, Yesu anasema kwa maneno yenye nguvu, mimi nimewashinda dunia. Hii ni kauli ambayo mara nyingi inaweza kutushangaza kwa sababu dunia inatupa changamoto, majaribu na vishawishi vingi ambavyo vinaweza kutushusha na kutufanya tuone maisha kwa huzuni au hofu. Lakini tunapojua maana halisi ya maneno haya, tunagundua kwamba Yesu hakuzungumzia ushindi wa kifisadi au wa mali, bali ushindi wa kiroho na wa moyo. Anatufundisha kwamba tukiungana naye, kuishi kwa mapenzi yake na kutegemea nguvu zake, hakuna hali ya maisha, maumivu au majaribu ambayo inaweza kututenganisha na amani na ushindi aliopewa kila mmoja wetu. Kwanza, tunapozungumzia ushindi wa Yesu juu ya dunia, tunapaswa kuelewa dunia katika mtazamo wa kifalme la kiroho. Dunia sio tu mahali tunapoishi, ni mfumo wa mawazo, maadili na tamaa zinazojitokeza kila siku. Dunia mara nyingi inatujaribu kwa tamaa zisizo za lazima, huzuni, uchungu wa kimwili na kihemko, na vishawishi vinavyotushughulisha na kutufanya tupoteze mtazamo wa kweli. Yesu akisema, mimi nimewashinda dunia, anatuambia kwamba ushindi huu haujaisha kwa hali za nje, bali ni ushindi wa ndani, ule unaofanya moyo wetu kuwa huru dhidi ya hofu, woga au tamaa za muda mfupi. Hii ni changamoto kubwa, kwani kila mmoja wetu anatakiwa kujitathmini. Je, mimi ni mtegemezi wa hali za dunia au mimi ni huru ndani mwangu kupitia Yesu? Katika sura ya 15, Yesu anazungumzia kuhusu ule mgongo muhimu wa maisha ya kiroho. Tuchague kuungana naye kama tunda linaunganishwa na shina. Tunda halipo peke yake. Bila shina haliwezi kuendelea kuishi, kuota au kutoa matunda. Vivyo hivyo, sisi bila Yesu hatuwezi kushinda changamoto za dunia. Kuungana na Yesu kunamaanisha kuacha tamaa zisizo za lazima, hofu zinazotuletea shida na maamuzi yanayopingana na maadili ya kiroho. Lakini kuungana naye pia kunaleta matokeo makubwa. Moyo wetu unapata amani, akili zetu zinakuwa na mwangaza, na roho yetu inapata uthabiti wa kudumu. Hii ndiyo njia ya kweli ya kushinda dunia, sio kwa nguvu zetu wenyewe, bali kwa neema na upendo wa Yesu unaoishi ndani yetu. Zaidi ya hayo, katika sura ya 15, Yesu anaongeza maneno ambayo ni ya kutia moyo lakini pia ya kuonya. Katika dunia mtakuwa na dhiki, lakini msikate tamaa, mimi nimewashinda dunia. Hii ni ukweli ambao mtu yeyote aliye na maisha ya kiroho lazima ajue. Hatutaweza kuepuka dhiki, matatizo au majibu hasi kutoka kwa wengine. Dunia haitachagua kutuelewa, na mara nyingi itajaribu kutusukuma mbali na matumaini na amani. Lakini ushindi wa Yesu unatuonyesha njia ya kushinda dhiki hizi kwa kumtumaini, kumtii na kuishi kwa upendo na ukweli. Kwa maneno mengine, dhiki siyo alama ya kushindwa, bali fursa ya kuonyesha nguvu ya kiroho. Kila changamoto inakuwa darasa la ukuaji, kila huzuni inakuwa njia ya kujua thamani ya amani ya kweli, na kila kizuizi kinakuwa chombo cha kuongeza imani yetu ndani ya Kristo. Kufikiria maneno haya kwa undani zaidi, tunaona kwamba ushindi wa Yesu haujapungukiwa na wakati au mazingira. Dunia inabadilika kila siku, tamaa zinabadilika, na mtu anaweza kupotea kwa urahisi katika hisia za kukosa tumaini. Lakini Yesu, kwa ushindi wake, anatuonyesha kwamba moyo unaomtegemea na kumfuata hautaangushwa. Hii inatufundisha somo muhimu. Ushindi wa kweli haujengi kwa kutaka vitu vya muda mfupi, bali kwa kujenga maisha yetu juu ya msingi wa upendo, amani na ukweli wa Mungu. Ni kwa hili msingi ambapo mtu anapopata nguvu ya kusimama imara, hata pale dunia inavyotupa dhiki zisizo za kawaida. Katika maisha ya kila siku, ushindi huu unajitokeza katika namna tunavyokabiliana na woga, hasira na huzuni. Dunia inatujaribu kutuelekeza kwa kuamini kwamba hofu au tamaa ni nguvu za kudumu. Lakini Yesu anatufundisha kinyume chake. Nguvu ya kweli inapatikana kwa kuacha kujitegemea sisi wenyewe na kuacha kumtii ushahidi wa muda wa dunia. Ushindi huu ni huru wa kweli, ule unaofanya mtu kuona maisha kwa upendo na kutimiza maadili ya kiroho hata pale changamoto zinapokuwa kubwa. Kila mwanadamu anapopata hisia ya kutokuwa na matumaini, anapokabiliana na uovu au dhiki, anapopoteza mwongozo wa kiroho, anapewa mwongozo kupitia maneno haya ya Yesu: mimi nimewashinda dunia. Kwa kweli, ushindi huu ni wa kibinafsi na wa pamoja. Kila mmoja anapoamua kumtii Yesu, kushinda tamaa zisizo na maana na kuishi kwa neema, anapata sehemu ya ushindi huu. Lakini pia, kwa pamoja, jamii zinapokumbatia upendo, heshima na uongozi wa kiroho, nguvu ya ushindi huu inakuwa na kuenea. Ni kwa hili tunajua kwamba kila hatua tunayochukua katika kumtii na kuishi kwa ukweli, tunachangia katika kushinda dhiki na uovu wa dunia. Ushindi huu haujapungukiwa na hali ya kifedha, sio kwa kazi au cheo, bali upendo, amani na ukweli unaoishi ndani yetu unathibitisha ushindi huu kila siku. Mwisho, tunapofikiria maneno haya, tunatambua kwamba mimi nimewashinda dunia sio tu maneno ya kuhamasisha kwa wakati huu tu, bali ni mwongozo wa maisha yote. Ni kioo cha jinsi maisha ya kiroho yanavyopaswa kuishi, kwa unyenyekevu, kwa imani na kwa kuacha kila tamaa isiyo na maana. Ni mwaliko wa kutilia nguvu yale maadili na upendo wa kweli na kuwa na moyo huru usioathiriwa na dhiki za dunia. Tunaona kwamba ushindi wa Yesu ni wa kudumu, wa kibinafsi na wa pamoja, na unaopatikana kila wakati pale tunapoamua kumtii na kuishi kwa ukweli na upendo wake. Kwa hivyo, tukijaribu kuelewa maneno haya kwa undani, tunagundua kuwa ushindi wa dunia sio jambo la nje, bali ni ushindi wa ndani. Ni uwezo wa moyo wa mtu kushinda woga, dhiki na tamaa zisizo za maana. Ni kujua kwamba amani na furaha halisi hazipatikani kwa vitu vya muda mfupi au kwa kujaribu kuonyesha nguvu kwa wengine, bali zinapatikana pale ambapo moyo unakaa ndani ya upendo wa Kristo, ambapo tunashinda dunia kila siku kwa maisha yetu, kwa chaguo letu la kudumu na kwa kujenga imani na ukweli unaotuletea uhuru wa kweli. Hayo ndiyo neema kubwa, somo la kudumu na wito wa maisha, kuishi katika ushindi ambao Yesu ametupa, kushinda dunia na kupata amani isiyo na kikomo. Kama maneno haya yamekufikia na kuamsha kitu ndani yako, usisubiri tena. Bonyeza kitufe cha usajili sasa ili usikose mafundisho zaidi yenye nguvu na mafunzo ya kiroho yatakayobadilisha maisha yako. Na tupa maoni yako hapa chini. Tungependa kusikia jinsi unavyoshinda changamoto za dunia kila siku. Kila sauti yako inahesabiwa, na tunataka kujua wewe pia umeushindaje ulimwengu.